Je, itakuwaje pale ambako utapokea ripoti za kifo cha mamako mzazi na usiwe na uwezo wa kufika katika mazishi yake? Hili ndilo swala ambalo lilimpata kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga mnamo mwaka wa 1984. Inasemekana kwamba mwaka huu Maryjuma Odinga ambaye ni mamake mzazi aliweza kuaga dunia, na inasemekana kwamba ripoti za kifo cha Mary Juma zilichelewa kumfikia Raila Odinga, ila siku mbili baada ya kifo chake, prisoner kwa jina la George Anyona ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Raila Odinga aliweza kumwelezea kuhusu kifo cha mamake mzazi. Na unapata kwamba baada ya kuthibitishiwa taarifa hizi, Raila Odinga alijawa na machungu sana, lakini ilimlazimu asalie kimya, kwani hakutaka kuwaletea shida prison warders, kwa sababu wangeulizwa kwamba ripoti hizo zilikuwa zimemfikiaje, japokuwa hakuwa anakutana na mtu yoyote. Na hivyo Raila Odinga ilibidi akae miezi mingine miwili, na baada ya miezi miwili ni kwamba ujumbe wa Telegram kutoka kwa ndugu yake kwa jina la Oburu Odinga uliweza kumfikia katika gereza la Shimo la Tewa. Kabla ya kupewa ujumbe huo, Raila aliambiwa kwamba zilikuwa ni taarifa mbaya, na tayari kwa sababu alikuwa amekwisha jua, ilibidi ajifanye hajajua ili isionekane kwamba alikuwa amejua. Na unapata kwamba baada ya kuzipokea taarifa hizo, ilibidi amejifungia chumbani na kumuomboleza mama yake kwa mara nyingine, japokuwa alikuwa ashazipata taarifa miezi miwili ambazo zilikuwa zimekamilika. Na ni swala ambalo lilimuuma Raila Odinga sana, kwa sababu katika kipindi hicho alipata kukosa kufika katika mazishi ya mamake mzazi ambaye alikuwa ni mpendwa wake sana. Na unapata kwamba Raila Odinga anasema kwamba kabla ya kifo cha mamake mzazi Mary Juma aliweza kumtokea kwenye ndoto, na kwenye ndoto hiyo alikuwa anampa wasia wa kumwambia kwamba aendelee kuwa dhabiti na kuyatetea maslahi ya wananchi wa kawaida. Na unapata kwamba kulingana na Raila, anahisi kwamba huu ndio ulikuwa ujumbe wa mamake wa mwisho kwake kabla ya kifo chake, na ni swala ama ni story ambayo huwauma wengi wa watu sana, na wengi wakijiuliza, je, Raila Odinga huwa anahisi vipi kukosa matanga ya mamake mzazi? Japokuwa hakuwa na uwezo wa kufika, ila ni swala ambalo tunajua kwamba huenda linamwathiri katika njia moja au nyingine, na wengi wanajiuliza, je, itaitokea amsamee Daniel Arap Moi? Hatuna majibu kwa hiyo, japokuwa Raila ameweza kuzungumza katika forums kadhaa na kusema kwamba walikwisha sameana na Daniel Arap Moi. Yote 9-10 ni kwamba hiyo ndiyo ilikuwa stori ya kuhuzunisha sana ambayo ilimkumba Raila Odinga kipindi yupo katika gereza la Shimo la Tewa akihudumia kifungo chake, kwani mamake mzazi Maryjuma Odinga aliweza kuaga dunia, ila kwa bahati mbaya mtoto wake hakuweza kufika katika mazishi hayo kutokana na kuwepo na serikali ya kidikteta ambayo ilikuwa inahudumu wakati huo. Je, unachukuliaje stori ya Raila Odinga?